Nyingine kama hivyo ama ni aje ni aje, na nilikujuza ama nimekwambia kuhusiana na Yabaridi Band in the building na brand new track ambao leo utaisikia kwa mara ya kwanza kupitia Huru FM, kupitia Huru Flavor, afu inakuwa mzuka zaidi. Kumbuka Vodacom ndio ambayo hold show kuanzia 9 kamili mpaka 10 kamili, na tuko pamoja timu Huru Flavor pamoja na Mtanzania ambaye anapatikana mitaa fulani ya Dodoma, inakuwa mzuka zaidi. Yabaridi Band in the building.
Yep.
Ni aje ni aje mzee, kama kawa fanya ni kama naisogelea hivi sio tuweze kupiga story vizuri na mambo ya mswano msupa, yani kiroro dead.
Fresh na fire. Kama raha.
Ama ni aje?
Eh, fresh.
Mzuka eh?
Mzuka sana.
Hebu nifahamisheni Yabaridi Bendi ni kina nani? Maana kuna bendi kibao hapa town. Alafu kila siku zinazaliwa. Yabaridi Bendi ni kina nani? Wameshafanya ngoma gani na wana tofauti gani na bendi zingine na wanafanya mziki wa aina gani?
Okay, Yabaridi Band ni wasanii wapya ambao wamekuja kuleta mapinduzi mapya ya mziki kwenye tasnia ya mziki ya.
Okay. Okay.
Yep, tumefanya track kama Tumetoka Mbali, Mola Nilinde, Tunatumia na track mpya ambayo tumewaletea leo tumekuja kuitambulisha.
Okay, sawa.
Yeah.
Yabaridi Bendi ina utofauti gani ama Yabaridi Bendi ina utofauti gani na Yamoto Bendi, sijui ni nini bendi, yaani zile bendi zingine ambazo zipo ninazisikia ama naziona.
Haina tofauti kubwa, ila kikubwa ni sisi tumejipanga kuleta tofauti ya mziki ule ambao ulikuwepo na wa sasa hivi. Tumekuja na ubunifu mpya, lakini tunapiga maazi kama bendi nyingine, lakini kuna vitu tofauti ambavyo tumevileta ambavyo wasikilizaji watavisikia.
Okay.
Yeah.
Sasa kama haina utofauti na mziki mwingine, mnafikiri mnaweza mka sustain kwa muda mrefu sana kwenye game hii ya Bongo Flava kama hamna utofauti na wasanii wengine ambao wanafanya vitu hivyo ambavyo na nyinyi mnavifanya sasa hivi?
Yeah. Tutafanya, ndio maana tumesema tumeleta vitu vipya. Kwa kuna ubunifu ambao tunao na tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba tunataka tubadilishe mziki fulani hivi ambao hawajaupata kwa muda mrefu.
Okay. Okay. Nice, kitu kizuri. Nyinyi kama nyinyi ni bendi ambayo ina watu watatu, right?
Yeah.
Ambao nawaona sasa hivi hapa.
Ndio.
Katika uandishi wenu ama katika kutengeneza track zenu, vitu gani hasa ambavyo mnavizingatia ili kusudi kuleta idea mpya kwenye muziki wa Bongo Flava?
Okay. Kwanza ubunifu. Tunaangalia ubunifu, alafu tunapenda sana kuangalia jamii inahitaji kitu gani.
Yeah.
Yes, tuna rushwa, si ndio? Tuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vipo na pia kuna kuhamasisha vijana ufanyaji wa kazi nini, kulijenga taifa. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya, ila nafikiri wakitupa nafasi watajua ni nini tumekusudia kukifanya.
Nice, vizuri, kitu kizuri sana. Nafurahi sana kuona watu ambao wanatoka chini wanapanda juu na wanafika level fulani nzuri hivi na kukaa kwa muda mrefu sana na kuona miziki yao inaenda mbali zaidi. Nyinyi mnajiona wapi baada ya miaka 2, miaka 3?
Sisi tunasema kwanza Mungu ndio mweza kila jambo. Sisi tunayapanga, lakini Mungu naye ana mipango yako vile vile.
Okay.
Lakini lengo letu sisi tunataka tufike zaidi, yani tusonge mbele. Tunatamani kuja kuiwakilisha Tanzania kivingine, tuiwakilishe yani hata nje ya nchi, yani tuipeperushe jina la Baridi Band pamoja na Tanzania.
Okay.
Kwa malengo yetu ni makubwa, endapo Mungu akitujali, akitupa uzima, akitupa uhai, akitupa na nguvu pia ya kufanya, nafikiri baada ya miaka 2 watajua Baridi Band ni akina nani.
Okay. Okay. Leo tumekuja kutambulisha ngoma gani?
Leo tumekuja kutambulisha ngoma inaitwa Kosa Nini.
Kosa nini? Kwa nini kosa nini?
Kwa nini Kosa Nini? Tumezungumzia mwanamke ambaye anakuwa hatulii, yani haijengi ndoa yake kivile, yani kwamba anakuwa ni mtu ambaye yani sijui nichukuliaje, ni kwamba hatulii ndani ya nyumba, yani anapata vishawishi vya nje sana, na ndio maana tumeambia Kosa Nini, yani mwanamke analala.
Okay.
Kupendeza baby. Haya, twenzetu, nimeshamaliza.
Haya.
Lakini mbona unaacha wallet yako?
M-Pesa ndio wallet. Tuondoke.
M-Pesa yako imenona eh?
Ah, baby.
Sasa je?
M-Pesa ndio kila kitu. Matumizi yangu mengi nafanya kwa M-Pesa. Na juzi tu ametoka kuniwekea gawio la faida ya kutumia M-Pesa. Hivi jiulize nimepata wapi hela ya kununulia hilo gauni zuri.
Ah.
Na sasa hivi tu nimetoka kununua bando yangu ya mwezi kwa M-Pesa. Hebu nipe hiyo funguo juu ya meza hapo tuondoke.
Ndiyo, Vodacom inagawa faida za kutumia M-Pesa zenye thamani ya shilingi bilioni 32 kwa watumiaji wote wa M-Pesa. Tuma SMS yenye neno kiasi kwenda 15300 kujua gawio lako la M-Pesa. Nunua bando kupitia M-Pesa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom.
To you.
Ni time ya kusepa, ni time ya kusikia track mpya kwa mara ya kwanza ndani ya Huru Flavor, ndani ya Huru FM. Na Yabaridi Bendi wako hapa kwa ajili ya kuibless track yao kwa mara ya kwanza, na tuko na Vodacom na tuko na wewe Mtanzania ambao unaenjoy vitu vizuri kutoka mitaa fulani ya Mwanza, kutoka mitaa fulani ya Mbeya pamoja na Iringa 103.0 nukta kiduara. Yabaridi Bendi, hebu tuambie ni cha mwisho kabisa, then we bless ama we bless track yenu, then vitu vizuri viweze kuhusika na Tanzania waweze kuielewa.
Naam. Okay, sisi kubwa kwamba tunaomba mashabiki kwanza watupokee kwa ujio mpya ambao tumekuja nao.
Okay?
Pili, lengo letu sana tulikuwa tunahitaji management ambayo iweze kusogeza, kwa sababu tunajisogeza wenyewe, ila tunashukuru japo tupo kwenye maongezi na management ambayo ipo Mwanza, japo tujafikia mwafaka, lakini tunategemea Mungu akijalia mambo yanaweza kaenda vizuri.
Okay.
Pia kwa mtu yoyote ambaye anahitaji, anaweza akahitaji sapoti kuisogeza Baridi Band mbele ili tukafanya naye kazi, kuna mawasiliano naweza nikatoa ili tukitaka tukuwasiliana 0714137982.
Okay.
Ya hilo nafikiri tunaomba tu mashabiki waendelee kuiomba nyimbo ili tuweze kufika mbali.
Bana bless. Kwa mara ya kwanza unasikiliza tatizo kosa nini?
Kosa nini? Kosa nini hapo?
Unasikiliza kwa mara ya kwanza kupitia Huru Flavor, brand new track kutoka Yabaridi Bendi.
Brand new! Can't grab them. No one can grab them.
I know you're gonna dig this.